Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa injili ya Kristo Yesu mahali hapa. Nenda ukanene sawa na inavyokupendeza. Kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, amina. Ya kitabu ni Yohana 8 mstari wake ni wa 34. Maneno ya Yesu Kristo. Yesu akajibu, amini amini nakwambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu anasema kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kile kitu ambacho unatenda, kile kitu ambacho unafanya, Yesu anasema wewe ni mtumwa wa hicho kitu. Dhambi ni utumwa. Dhambi ni utumwa. Hautaki kuzini, unajipata unazini. Hautaki kulala na huyo mvulana, huyo mwanamume, mwanamke. Hautaki kushiriki tendo la ndoa nje ya ndoa, unajipata unalitenda. Wewe ni mtumwa. Yesu anasema hivyo. Umepokea mimba? Wewe nani? Wewe. Unaona ni afadhali uitoe? Huo ni utumwa. Yesu anasema kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Dhambi inakutumikisha. Hautaki kuangalia pornografia, lakini unajipata uwezi. Hauwezi, unajipata unaiangalia. Dhambi ni utumwa. Dhambi ni utumwa. Waisraeli walikuwa wanalazimishwa kujenga matofali wakiwa Misri. Waisraeli walikuwa wanafanya kazi ngumu, walikuwa wataki, lakini walikuwa hawana uwezo. Yesu anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ni nini? Nini inakutumikisha? Kuna mtu ni chain smoker. Hawezi acha ugoro, unajipata kwa ugoro. Hawezi acha bangi, wewe ni chain smoker. Hii kitoka umeasha hii, sigara hii kitoka umeka hii, sigara hii kitoka umeka hii. Hauwezi jicontrol. Yesu anasema naye tenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Anavuta. We nani? We. Hivyo ndio Yesu anasema kuna kitu ambacho hutaki kukifanya, lakini unajipata unafanya, na ni kitu ambacho ni dhambi mbele za Bwana, mbele za Mungu. Unatumikia nani? Unatumikia nini? Kuna watu ambao wanaishi maisha machafu. Kuna dhambi ambayo inaitwa kuko na dhambi inaitwa masturbation. Ulevi huo ni hatari. Katika maandiko huko katika Mwanzo 38, Genesis 38, 9 and 10. Masturbation. Watu wengi ambao wanachelewa kuoa, watu wengi ambao hawana wapenzi katika ndoa, huwa wanajiridhisha hivyo. Unaangalia pornografia, unaangalia wanawake, hauwezi jicontrol. Kwa nini? Yesu anasema anayetenda dhambi ni mtumwa. Dhambi na kutumikisha. Njoo kwa mfalme. Yesu anaitwa mfalme. Yesu anaitwa mfalme. Ukiwa unatenda dhambi, Yesu anasema wewe ni mtumwa wa dhambi na unahitaji mfalme. Unahitaji mfalme. Anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Anayetenda dhambi, Yesu anasisitiza, anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Unamhitaji mfalme aweze kukuweka huru. Mtumwa huwa anahitaji master aweze kukuweka huru. Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa injili ya Yesu Kristo mahali hapa. Nenda ukanene nasi Bwana sawa sawa inapokupendeza. Na ni kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amina. Kitabu cha Yohana 8:34. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yaani maneno yalitoka kwa kinywa cha Yesu Kristo. Yesu anasema kila anayetenda dhambi, kila anayetenda dhambi, Yesu anasema huyo ni mtumwa wa dhambi. Kila anayetenda dhambi ni mtumwa. Dhambi ni utumwa. Dhambi ni utumwa. Hii si dhambi ya kurithi kutoka kwa Adamu. Yesu anasema hii ni ile dhambi ya kutenda. Hii ni dhambi ambayo mwanadamu anatenda personal, individual, wewe mwenyewe. Yesu anasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Haijalishi uko kanisani, haijalishi uko msikitini, haijalishi wewe ni mtumishi, haijalishi. Yesu anasema mradi unaitenda dhambi, wewe ni mtumwa wa dhambi. Ziko vitu hutaki kufanya lakini unajipata unafanya. Huo ndio utumwa Yesu anaongelea. Hautaki kuzini, unajipata huna nguvu, unajipata umepeana mwili wako kwa zinaa. Yesu anasema huo ni utumwa. Dhambi ni utumwa. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Dhambi ni utumwa, na yule anaitenda ni mtumwa wa Ibilisi. Mtoto ambaye anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtoto ambaye anaitenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yohana 8 mstari wa 34. Na kama unaitenda, kama ni mtumwa wa dhambi, maandiko anasema kwa waraka wa kwanza wa Yohana 3:8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mtumwa wa dhambi wamtumikia nani? Ibilisi. Wewe nani? Wewe huyu. Yesu anasema kama unaitenda dhambi wewe ni mtumwa wa dhambi. Na maandiko pia anasema anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Mtumwa wa dhambi akimtumikia nani? Ibilisi. Huyo ndo anaitwa devil worshipper. Usifikirie devil worshipper. Devil worshipper si lazima. Kwa devil worshipper si lazima utaje jina la shetani ukiinama. Angalia maandiko mawili. Yohana 8:34, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yohana anasema hivyo. Yesu anasema hivyo. Anayetenda dhambi ni slave, ni mtumwa wa dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8, maandiko anasema anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Unakuwa servant of the devil. Ukitenda dhambi wewe ni slave wa sin. Alafu anaitenda dhambi ni wa Ibilisi. Unakuwa we nani? Unakuwa slave wa Ibilisi. Ibilisi anakuambia zini, unajipata una zini. Ibilisi anakuambia kula miraa, kula mogoka, mtukane huyo, unajikuta umemtukana. Devil anakucontrol. Unaangalia pornografia, unafikiri nani? Unamtumikia nani ukiangalia pornografia? Devil. Kwa sababu anayetenda dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi, na anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Unakuwa slave wa shetani. Kwa muda mrefu watu wamekuwa slave wa huyu shetani. Unamhitaji king. Unamhitaji king. King ni Yesu Kristo. Kila slave anahitaji king. Kila mtumwa anahitaji mfalme. Yesu akiwekwa msalabani, Yesu akiwekwa msalabani, Pilato alitoa amri. Mahali Yesu anawekwa kuliandikwa kwa lugha tatu, ya Greek, ya Latin na ya Hebrews, kwamba huyu ndiye Kristo, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Yesu ndiye mfalme wa Wayahudi. Yeye ndiye anakuweka huru kwa dhambi zako. Unazini, wewe ni slave of sin. Wewe ni mtumwa wa dhambi. Hautaki kula mogoka, unajipata unakula. Mtumwa wa dhambi, unahitaji master, unahitaji mfalme. Yesu alipozaliwa katika Mathayo 2. Yesu alipozaliwa katika Mathayo 2, wise men walikuja. Wise men walikuja wakiuliza, huyu mfalme aliyezaliwa yuko wapi tumwabudu? Kristo Yesu ni mfalme. Wewe ni slave wa sin.
Tafadhali tuzidi kutoa nafasi, tafadhali utokapo kwa kweli, tujitahidi kuweka nafasi ndio tupige gari.
Unapo kushoto, elekeza mkono wako kulia upande wa gari.
Hautaki kutoa mimba, unajipata umeitoa. We nani? We. Wewe. Hautaki kula,
Gari ili kucheza pasi tafadhali.
hautaki kuvuta bangi, lakini unajipata umeivuta.
Toka ukielekea upande wa mkono wako wa kulia kwa upande wa gari.
Hauna nguvu. Hauna uwezo.
Toka gari, toka pasi upande wa mkono wako wa kushoto. Shika mtoto wako mkono, mrudishe mgongoni na mtoto wote ndani ya kura.
Uko kanisani ukitoka,
Toka ukielekea upande wa mkono wako wa kulia kwa upande wa gari.
uko kanisani ukitoka tu umeshikana na boyfriend, hamjaoana, mnaenda kulalana. Nani? Huo ni utumwa. Yesu anasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Huo ni utumwa. Hauwezi kukaa wiki mbili kabla hujalala naye. Hiyo ni utumwa. Hamjaoana na mnaendelea kuzaa. We nani? Wewe huyu hapa. Ukitoka hapo kitu ambacho unafikiria ni kuangalia pornografia. Huu ni utumwa. Bangi, miraa, mugokaa, haulali, haupati usingizi. Ni faida gani unapata kwa haya yote? Yesu anasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Unaitumikia, umeoa na utosheki. Kwa nini? Hautawahi kutosheka. Dhambi ni utumwa, wamtumikia shetani. Wamtumikia shetani. Anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, na anayetenda dhambi ni wa ibilisi. Unakuwa mtumwa wa dhambi, unamtumikia ibilisi. Uenda kwa waganga utosheki. Utosheki na Mungu, unaenda kwa waganga. Unamhitaji mfalme. Mfalme peke yake ndo anaweza kuweka huru mtu ambaye ni mfungwa, mtu ambaye ni mtumwa. Mfalme ni Yesu Kristo. Mfalme ni Yesu Kristo. Yohana 3 mstari wa 16. Watu wamekuwa walevi kweli, wamekuwa wazinzi kweli, wamekuwa washerati kweli, wamekuwa watumwa wa dhambi, wamezaliwa nayo kutoka kwa Adam kweli, lakini ile siku wanakutana na Yesu wanafunguliwa kutoka kwa hayo. Yesu Kristo ni mfalme ambaye atakuweka huru kwa haya yote, lakini lazima kuwe na procedure. Yesu anasema katika Mathayo 4 mstari wa 17, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Huyu mfalme anaitwa Yesu Kristo anakuambia utubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu akianza kuhubiri tu alitumia neno toba, neno ambalo kanisani ni nadra sahi kupatikana. Neno toba inamaanisha ulikuwa unalala na mwanamume hujaoana naye, uache kuanzia saa hiyo, uachane naye, mpange mipango ya kwenda kuoana. Yesu alihubiri toba, ugeuke kutoka kwa uovu. Yesu akaenda msalabani akamwaga damu yake. Mathayo 26 mstari wa 28. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, samani, Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu yake ilimwagika. Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi ili hawa wengi wapate ondoleo la dhambi. Je, umepata ondoleo la dhambi? Ama wewe ni ule mtumwa wa kila siku? Kila siku utaitumikia dhambi mpaka uje kwa Yesu Kristo ambaye ni mfalme. Kila siku utaitumikia dhambi mpaka uje kwa Yesu Kristo ambaye ni mfalme, akuweke huru kwa dhambi hiyo kupitia damu yake, kupitia toba na imani kwa Yesu Kristo. Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake ili upate toba na dhambi ipate kuondolewa, uishi maisha masafi.
Pasta, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amina.
Kwa kidogo nitakunywa chai bana.
Haya, Mungu akubariki.
Sawa.
Asante. Na uendelee kusikiza Injili.
Ah, niko pale kazini, au endelea tu kuniombea pia.
Okay.
Pia familia wangu, saidia kwa maombi tu. Brother, ndugu zangu wanahangaika sana. So nisaidie pia mimi mwenyewe nahitaji ile kubatizwa.
Yaani sijaokoka, lakini nimeokoka, lakini sijaokoka. Sijaokoka ile,
Umeokoka lakini hujaokoka, hiyo ndio eh,
yani niseme tu sijaokoka bado, lakini tunajua.
yeah, yeah. Sasa kuokoka huwa ni zawadi ambayo Mungu anakupatia wokovu, lakini pia wewe waitwa nani?
Naitwa Tabita.
Tabitha. Sawa, Tabitha, inafaa uelewe kwamba wewe mwenyewe uanze kukiri maovu yako, yale maovu umeyafanya, na kuna dhambi ulirithi kutoka kwa Adam. So anza kukiri, anza kukiri, anza kukiri, anzia mahali, anzia tu kukiri, anzia tu kumwambia Mungu, Mungu niasamee, Mungu niondolee. Na huku kama una Biblia anza kuisoma, hata kama ni ya simu, anza kuisoma. Anzia mahali Tabitha, anzia mahali. Yuko kwa Biblia Tabitha ambaye anaitwa Dorcas pia. Unaona?
Yeah, mahubiri yangu yamenigusa moyo sana, mahubiri yako.
Okay.
So
Okay, pia endelea tu kusikia, Mungu atatenda.
okay,
Endelea kusikia, niko tu hapa. Wewe endelea tu kusikia, endelea kusikia, endelea kusikia. Na ukijiombea na ukigeuka kutoka kwa ovu, Mungu anakuokoa hata ukiwa hapa.
asante.
Acha tuombe.